Television talk show. But I want to state clearly that Legio Maria of African Church is properly registered and given the permission to conduct its own business in amicable way that cannot contravene the law of the land. Legio Maria is abiding with the old regulations. Not as it has been purported that Legio Maria is not taking people to hospital. I myself, what I carry here is what the document. I visited the hospital just recently. They have given me some tablets you can see, which I'm using. I say they copy. Even ourselves, we break from Catholic. Eh? We pray the same the Catholic is praying. So if we do something wrong here, the Catholic is not going to be accused. It is ourselves who are to be accused. But that one we don't know, because from your media, or I learned that even the certificate they are using is not for religion, but it's for a company.
Legio Maria ndio iko na msimamizi wake, ndio huyu Papa Mtakatifu. Yeye ndio msimamizi ya hii kanisa, na kanisa hii hawezi fanya kazi maneno mengine hawezi fanya maneno mengine bila kusikilizana na wakubwa wake. Kwa hivyo naomba Legio dunia mzima ijua Legio Maria iko na mtu yake, iko na viongozi wake na iko na sheria yao.
Nini inaweza fanywa ili na
Naomba kanisa ya Legio Maria nafanya kazi yao kwa utaratibu kulingana na sheria yao. Sheria wako na sheria yao. Ndio sisi nafuata. Ndio.
Ningependa kuongea kidogo kuhusu maneno ambayo mtuleta hapa. Kwanza nitasupport maneno ya baba yetu Papa Lawrence kulingana na maneno ambayo tulikuwa tumeona kwa runinga. Nitaanza na ile maneno nilikuwa nimeona pale Rongo. Pale Rongo nilikuwa nataka kusema kwa sauti kubwa sana, lakini sio kwa kelele. Wale wenye wako pale sio wetu, na sio wale wote wamevaa kanzu ni Legio Maria. Mtu anaweza vaa kanzu na sio Legio Maria. Hata ukisoma kitabu inasema kuna wale wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani yao sio watu wa kanisa, ni mbwa mwitu. Kwa hivyo mimi kama Father Moses sitakubali hata dakika moja maneno kama yale ambayo nilikuwa nimeona pale Rongo ifanyike katika kanisa letu la Legio Maria ama kanisa yoyote katika dunia mzima. Ile ni mbaya na tumekataa na tumelaani hiyo maneno, isimamizwe kabisa, ikome. Sisi kama kanisa tuko na sheria yetu, serikali pia ina sheria zake, na tukienda kombo na sheria ya serikali, serikali ina uwezo ya kutuita na tuketi chini na tukome ile maneno yenye iko pale mbaya. Mimi naona kama